Video ya kwanza niliyokuwekea inamwonyesha Martha Karua alivyopokelewa pale ndani ya Uganda 256, ambapo aliweza kuingia ili mradi aende akamtetee yule ambaye anajulikana kama opposition leader Besigye, kwa minajili kwa sababu ya ile kwamba alikuwa amewekwa gerezani pale. Na video ya pili ambayo nimekuwekea pia inamwonyesha Martha Karua akishuka Jomo Kenyatta International Airport, ambapo alikuwa amekuwa deported kutoka Tanzania ule wakati ambao alikuwa ameenda kwa minajili ya kumtetea Tundu Lissu, lakini akazuiliwa airport ili mradi arudi zake nchini 254 ndani ya nchi ya Kenya. Ndio hapo ambapo aliingia na mbwembwe na msemo wake ule kwamba never surrender, yani hakuna kujisalimisha, yani hakuna kamwe kukubali kujisalimisha kivyovyote. Anaonyesha kwamba atapambana mpaka mwisho, ama ni kauli inaonyesha kwamba mtu hajakubali kushukisha majembe ama kushukisha silaha zake, na ni ishara ya kuonyesha kwamba nipo hapa kupambana mpaka nifike mwisho, ama nipo hapa kupambana mpaka nipate kile ambacho nakihitaji. So tofauti na Uganda, Martha Karua alipofika, tofauti na Tanzania, msori, Martha Karua alipofika zake Uganda aliweza kupokelewa na fujo sana na wale ambao ni wafuasi wa Besigye pale. Tofauti na Tanzania ambapo alipofika kule aliweza kuzuiliwa airport pale, uwanja wa ndege ya Julius Nyerere Airport, ambapo hakuruhusiwa kuingia ndani kwa minajili ya ile kuonekana kambe kama ni mtu ambaye angeleta vurugu ama ni mtu ambaye alikuwa hana mazuri na nchi ya Tanzania, na kwa sababu kulikuwa kuna amri ambayo imetoka from the above kama tunavyosema, ambayo ilikuwa imeelezea kinaga ubaga ya kwamba endapo kuna mtu yoyote ambaye atajileta atajiita Martha Karua ama ambaye anaitwa Martha Karua, basi asiruhusiwe kamwe kabisa kuingia kwenye nchi ya Tanzania. Na kuna matofauti mengi hapa, yani kuna utofauti mwingi ambao umeweza kujitokeza kati ya Uganda na Tanzania, vile ambavyo Martha Karua aliweza kuishuka ama kuingia kwenye hizo nchi. Na nikwambie tu tofauti mbili ambapo zipo hapa. Moja, ile alivyoingia ndani ya Tanzania, aliingia kama mtu ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu, yani activist hao wanavyoita wenyewe wazungu. Na alipoingia Uganda kule aliingia kama lawyer yani wa East Africa, yani aliingia hivyo.
Tuko hapa.
So kuna vitu viwili hapa tofauti ambavyo lazima watu tusome. Kama tunavyojua kuwa wakili si ni lazima yule ambaye unamwakilisha akulipe pesa ama muelewane, endapo utashinda ile kesi ambayo unamsimamia basi akulipe kitita cha fedha fulani ambayo mtakuwa mmeelewana. Na tofauti na kuwa mwakilishi wa haki za kibinadamu ama kuwa activist, hauhitaji pesa yoyote ile ambayo mtu mtaandikishana mlipane, ama hauhitaji chochote kile ambacho kinahitaji mtu mwe mnaandikishana lolote lile popote pale. So kuna vitu ambavyo ni viwili hapo lazima tuelewane. So automatically Martha Karua anajaribu kutuaminisha kwamba Tanzania alienda kwa mapenzi yake mwenyewe pasi kulipwa na mtu na pasi kulazimishwa na mtu, kwa sababu Tanzania alikuwa anaenda sikiliza kesi na sio kutetea kesi. Lakini Uganda haendi kusikiliza kesi, Uganda anaenda kutetea kesi ambayo inamuhusu Besigye, ambaye ndio mtu ambaye anaonekana ambaye anamsukuma yule Yoweri Museveni pale ndani ya Uganda kwa ule uongozi wake ambao unaonekana duni, ambapo Yoweri Museveni pia vile vile alijitokeza pale juzi na kuthibitisha ya kwamba uongozi wake ni duni, na akaomba msamaha wale wapinzani wake pamoja na watu wote na wananchi wote wa ndani ya Uganda. Vile vile pia tulimuona Rais William Samoei Ruto ndani ya Kenya ambaye alisimama hadharani na kuomba msamaha nchi jirani ambayo ni Tanzania pia vile vile kwa minajili ya watu wa Kenya. Lakini kauli yake iliweza kupingwa vikali na wananchi wa Kenya, ambapo walisema ya kwamba huyu jamaa maneno yake yote anayoongea hayana ukweli wowote kamwe kabisa. Wa Tanzania msimsikilize, lakini tusikilizeni sisi. Endapo sisi hatujakubali kuomba msamaha, basi vita vyetu vya kwenye mitandao viendelee vile vile. Lakini tunaanza kujiuliza ni wapi ambapo mvua ilianzia kunyesha, ama ni wapi ambapo mvua ilianzia kuvuja kwenye ino nyumba ya East Africa ambapo kumekuwa na huno mzozo mzima. Tutaona wazi kabisa kwamba ni huyu mama ndio alianzisha vitu vyote, na huyu mama Jina lake ndio ambalo liko kwenye kutajwa kila wakati, kila mahali, endapo tutaongelelea mzozo mzima huu ambao upo baina ya Kenya, Tanzania na Uganda kwa ujumla. So baadhi ya fununu zimeweza kujitokeza na baadhi ya watu ambao walikuwa wameungana kwenye muungano ule ule ambao ulikuwa unaenda zao Tanzania kule kwa minajili ya kutetea haki za Tundu Lissu ama haki za wale ambao wanamfuata Tundu Lissu, wananchi wa Tanzania. Baadhi yao wameweza kurudisha majembe chini na kusema kwamba ebane, wenzetu wameweza kulipwa, kwa hivyo sisi hatujalipwa na sisi hatutaki kulipwa ili kwenda fanya vurugu ndani ya Tanzania. So kumaanisha kabisa kwamba upo uwezekano wa kwamba baadhi yao wameweza kulipwa ili wajitokeze na kusingizia kitendo cha kutetea haki za kibinadamu. So swali lilianza kujiuliza, ama swali tutajiuliza sote hapa kwa KG pamoja na unayetazama ni je, ni yupi haswa ambaye analipa hawa maactivist hawa ambao wanajifanya kama wanatetea haki za kibinadamu, na kama anawalipa kweli, je, azma yake na target yake ni kipi ambacho kinamfanya yeye aweze kuwalipa ili waweze kufanya hivi vitu ambavyo wanavifanya? Hapo awali tuliona yule ambaye alikuwa rais wa Tanzania ambaye anaitwa Magufuli hayati, ambapo alisimama na kuomba Mwenyezi Mungu mbele ya hadhara na kumwomba Mwenyezi Mungu ampe hekma ili aweze kuongoza nchi yake ama ili aweze kuongoza watu wake bila kutumia kiburi. Tuweze kumsikiliza hapa.
Maana siku zote nimekuwa nikiwaomba viongozi wenzangu tufanye mambo. Ni nafuu ufanye halafu ukosee kuliko kutokufanya. Tutafanya mabadiliko makubwa katika nchi hii. Hakuna miujiza katika maendeleo. Hadi hii inayopatikana ni kwa kuamua. Usipoamua huwezi ukafanya kitu. Hata ukiwa wewe katika maisha yako ya nyumbani ya kawaida, umepata vihela vyako, unasema hivi havitoshi, ngoja nikusanye mpaka ziwe nyingi, hutajenga hata kibanda. Ni kuamua.
So tofauti na aliyekuwa rais wa Tanzania, rais wa sahihi, kile kitendo ambacho alikichukua pamoja na wale wabunge ambao waliweza kutamka maneno ambayo yalikuwa ni makali pale bungeni, walionekana ni watu wenye kiburi ama walionekana ni watu ambao wanajifurisha na kujigamba kifua ya kwamba hao wako na uwezo wa kuchapa mtu yoyote yule ambaye ataingia kwenye 18 zao kama wanavyosema.
Wabunge waliotoa kauli za matusi na dharau dhidi ya wanaharakati hao wafikishwe mbele ya kamati ya haki ya maadili ya Bunge kwa mujibu wa maelezo ya Spika wa Bunge, ikiwa kweli kauli hizo sio msimamo rasmi wa Bunge,
Kiukweli kabisa ni kauli ambazo zilipingwa hata na yule ambaye ni spika wa bunge la Tanzania, na ni kauli ambayo kipopote kokote kule hatuwezi kubali tuisalimisha ama tuione ikienea yani ikiongelelewa na watu ambao wanaturepresent ama ni watu ambao tumewategemea waongee kwa niaba ya wananchi bungeni.
Mimi ni dereva tu, lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akatanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo. Unafanya hivi huku unatukanwa, lakini inabidi ufanye tu, kwa sababu lengo unafanya kwa ajili ya Watanzania. Inahitaji kujitoa sadaka ya kweli, na ndiyo maana ninasema kwa dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kulisimamia taifa hili. Nchi yetu imekuwa ya mfano. Watu wanatuogopa sasa. Wapo wanaouliza mnapata wapi pesa? Ninasema pesa zilikuwa kwa mafisadi, sasa zinaenda kwa Watanzania.